Karibu watu 13 wamefariki kutokana na milipuko miwili inayoripotiwa kuutikisa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Aden kusini mwa Yemen hii leo, muda mfupi tu baada ya kuwasili kwa ndege iliyokuwa inawasafirisha wajumbe wa serikali mpya ya umoja wa kitaifa. Ingawa hakuna kati ya maafisa hao wa serikali waliojeruhiwa, lakini inaripotiwa kuna zaidi ya watu 50 waliojeruhiwa na huenda idadi ya vifo kuongezeka. Haijafahamika mara moja kilichosababisha milipuko hiyo, lakini milio ya bunduki hapa na pale ilisikika karibu na uwanja huo. Serikali ya Yemen inayotambulika kimataifa na wapiganaji wanaotaka kujitenga huko kusini wameunda serikali mpya kushirikiana madaraka hapo Disemba 18 na waliwasili katika mji huo wa Aden hii leo baada ya kuapishwa nchini Saudi Arabia. Argentina hii leo Jumatano inakuwa moja kati ya nchi chache za Amerika Kusini kuruhusu utoaji mimba baada ya baraza la Senate la bunge la nchi hiyo kuidhinisha usiku wa jana sheria ya kihistoria iliyopingwa vikali na kanisa la Katoliki. Waungaji mkono wa sherehe hiyo wakivaa nguo za kijani wamekuwa wakisherekea mjini Buenos Aires tangu jana usiku, baadhi wakionekana wanatoka machozi. Rais wa baraza la Senate Cristina Kirchner alithibitisha uamuzi huo baada ya zaidi ya saa 12 za majadiliano. Maelfu ya wanawake hutoa mimba kila mwaka katika taifa hilo ambapo karibu 3,000 hufariki kwa kutumia njia za kienyeji na haramu, anasema Rais Alberto Fernandez aliyependekeza mswada huo mapema mwaka huu. Hii ina maana utoaji mimba inaruhusiwa katika taifa anakotoka Papa Francis hadi wiki 14 za ujauzito. Hadi hivi sasa ni Uruguay, Cuba na Guyana zinazoruhusu utoaji mimba kwa hiari katika nchi za Amerika ya Kusini. Wakulima wa India wakiongozwa na viongozi wa vyama vyao wanakutana kwa duru nyingine ya majadiliano na maafisa wa serikali ya New Delhi leo Jumatano. Hii ni duru ya sita ya mazungumzo na serikali baada ya mazungumzo ya awali kushindwa kufikia maridhiano kati ya pande hizo mbili. Wakulima wanataka sheria mpya za mageuzi ya kilimo zilizopitishwa na serikali ya Modi kufutiliwa mbali, sheria ambazo wanahofia zitahatarisha maisha yao na kunufaisha makampuni makubwa na hata kuweza kupoteza mashamba yao. Waandamanaji hao wamefunga njia zote kuu kuingia kwenye mji mkuu wa New Delhi kwa zaidi ya mwezi mmoja hivi sasa. Mfululizo wa mitetemeko ya ardhi imetokea hii leo nchini Croatia baada ya tetemeko kubwa la jana lililokuwa na nguvu za 6.3 kwenye kipimo cha Richter ambacho kimesababisha vifo vya watu 7, kadhaa wengine kujeruhiwa na kuharibu kabisa baadhi ya miji na vijiji. Tetemeko lililokuwa na nguvu zaidi hii leo lilipimwa kuwa na nguvu za 4.7 Richter karibu na mji ulioharibiwa sana jana wa Petrinja, kilomita 40 kusini mashariki mwa mji mkuu wa Zagreb. Waokozi wamekuwa usiku mzima wakitafuta watu waliokwama kwenye vifusi, huku mamia watu wakilala nje kwenye hema ndogo ndogo. Tetemeko la jana Jumanne ambalo lilikuwa lenye nguvu kabisa nchini Croatia tangu kuanza kutumiwa mfumo wa vipimo vipya vya kupima tetemeko la ardhi lilitikisa pia nchi jirani za Bosnia, Serbia na Slovenia. Na serikali ya Indonesia imepiga marufuku hii leo kundi la wanamgambo wa Kiislamu ambalo linafahamika katika kuharibu mali wakati wa usiku, kurusha mawe kwenye ofisi za ubalozi wa nchi za magharibi na kuwashambulia wafuasi wa dini nyinginezo nchini humo. Waziri wa masuala ya usalama Mohamed Mahfudh aliwaambia waandishi habari kwamba kundi la kutetea maslahi ya Uislamu FPI linaendelea na harakati zake zinazokiuka usalama licha ya kwamba limevunjwa tangu mwaka jana kama kundi la wananchi.